Huyu Shaddaqa wanasema tabia yake, akiwakuta watu wanamsema mtu, yeye kana kwamba anajua zaidi. Sio hivyo, alifumaniwa yule, si alikuwa anabaka mbuzi siku ile, yule mzee mimi namjua. Basi watu waambia, hebu chunguza utuletee zaidi. Tena wanasema, na hili hatari, kule kuongea kwake kumetiwa aibu, kwa sababu akikosa ya kuzungumza, wallahi anazungumza mpaka ya siri ya nyumbani kwake. Hii mtihani mkubwa. Unamkuta mwanamke mtaani analalamika, mimi ndio hivyo naishi na mwanamke mwenzangu, sizai tena, hajiwezi, hana lolote huyu mume, suruali anadhalilisha, hana uwezo. Unajua maana ya nyumba? Bati, kuta. Lakini kuna watu hawana nyumba. Kama ana nyumba, bati lake mbingu. Kinachozungumzwa mtaani kimejaa. Ficha aibu ya mume wako. Asharra nnas manzilatan yauma alqiyama, mbaya wa watu siku ya Kiyama, Mtume asema hiya almar'ati allati tufdi ila rajul, ni mwanaume ambaye atamwendea mkewe, mke akaendea wanamume, thumma yanshur sirran akhar, kisha kila mmoja anaanza kutoa siri za mwenziwe. Na hii ni tabia chafu, hata wanaume wanayo. Wanasema ulimwengu unaendeshwa na siri. Mabwana, siri ndo mpango. Hata hapa ingekuwa si siri tusingekaa pamoja. Pengine uliokaa naye mchawi anapaa usiku na ungo, ungekaa naye? Pengine uliokaa naye mwizi wa viatu, pengine uliokaa na hata wewe mkeo angekujua siri zako asingekubali kuolewa na wewe. Wewe mwenyewe si unajijua bwana, na wewe ukimjua unaenda kumwacha sasa hivi. Siri. Kwa hiyo ndani ya majumba lazima siri ziwepo, lazima tutunziane siri. Hili ni jambo muhimu sana.